Najua mpendwa, inabidi kushukuru Mungu sana. Eneo sasa ya kushukuru Mungu. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Furaha iko. Mungu anapendaka kumsifu sana. Mungu anakuwa masifa. Sitakosa kumshukuru Mungu. Mungu ni mkubwa, iko na nilinda mji wa Uganda, familia yangu ya kiroho. Nasema sifa na utukufu zimurudilie. Tena sitakosa kumshukuru Mungu. Nilitoka kukazi, lakini na jana bosi yangu ameniita, ameniambia tena nirudie ukazi, maana na kesho ndaenda. Nasema sifa na utukufu zimurudilie Mungu. Nawashukuru nyinyi wote, umenichunga vizuri, umenikamata kama vile mtoto wenu. Mungu awabariki.
Shangilia, karibu, karibu sana kushukuru.
Jina la Bwana libarikiwe. Sitakosa kumshukuru Mungu maana yeye ni mwema. Namshukuru Mungu sana tena sana sababu hii juma yenye ilipita kwetu Beni kukatokea habari kama kakangu wamembeba wamemkosa. Na wakasema kumepita 3 jours nashakosekana, habajui kwenye iko. Nikakuwa mafikiri nikasema Mungu, huku kwetu mtu akakosekana maana hazionekana. Inaonekana tu adui washambeba. Lakini Mungu akasaidia, wakaniita seme ashapatikana. Hapa anasema jina la Bwana libarikiwe. Kumbe walimbebaka kupatrui, ilikuwa usiku. Sasa naona telefone akashindwa kuita watu gisi wamemfunga. Rema Mungu alifanya ishara juu mimi nilikuwa nishasema tu huyu hataonekana tena. Namshukuru tena Mungu sana sababu Mungu kunatupatia watoto wenye wanaweza kumsogelea. Huku kwa wengine wenye liko na watoto wenye kazi yao ni kulamkia mapombe, hawatajua hata Mungu kama iko wapi. Lakini kama Mungu ametusaidia watoto viko natufuata nyuma, na shukrani tena sana kwa baba mchungaji ambaye anatusaidia kuwahimiza kiroho. Tunasema jina la Bwana libarikiwe. Asante sana kwa maombi ya watumishi na maombi ya mchungaji ambaye anatusaidia usiku kama vile mchana. Rema Mungu kunasikia na Mungu atatenda. Na kwa yote mimi nasema Mungu abarikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Shangilia, shukrani, shangilia kama shukrani, karibu. Kama wote wale basi kuandika, karibu dada.
Bwana Yesu asifiwe. Niko mgeni lakini napenda tu nishukuru Mungu. Ninashukuru Mungu sana wenye anitendea hii juma. Wanasema kila jambo ni kushukuru Mungu. Hii juma yote kuanzia lendi mpaka leo tulikuwa nazika, kila jambo ni kushukuru Mungu. Mungu apewe sifa. Tena shukuru Mungu sana, mtanisamea kidogo tena kidogo. Ee Mungu nakushukuru kwa kunifikisha hapa, sio kwa uwezo wangu, najua ni wewe. Ee Mungu nakushukuru kwa kunifikisha hapa, sio kwa uwezo wangu, najua ni wewe.
Shukrani ya dada ule inanijenga sana. Amen. Biblia inasema katika kitabu ya Mhubiri sura 3, kila kitu kina wakati. Amen. Kila kitu kina wakati. Ndio maana Biblia inasema kwamba lieni na wale wanaolia. Amen. Ndio maana namshukuru Mungu sana kwa fadhili za Mungu katika maisha yangu. Upendo wa Mungu anayatenda ndani ya kanisa la JEHOVAH SHAMMAH. Mungu apewe sifa. Amena. Amena. Wakati tumeanza hapa mwezi ya 12, vita ilikuwa mingi sana. Menaces zilikuwa za mingi, mashtaka kwa shefu. Nikajiuliza mbona sia sambaka, mimi naanza samba roho kiganga. Amena. Mungu alikuwa anatupigania. Nakutana tu mtu anakuja kusambisha na anakuwa ni mkongomani mwenzako, anasema sasa ndugu yangu hapa hakuna vya kusamba, wewe uende tu. Amen. Mpaka leo kanisa inaendelea, mpaka majirani wamenyamaza, wamekutana mashtaka yao yote imeshindikana, wanaanza hama. Amen. Na tu tunaomba Mungu auzishe. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa wauzishe. Na tunashukuru sana, tunaona ongezeko ya wema wa Mungu katika maisha ya watu.